Swala lake aulizao ni kuwa imamu yuwaswalisha kwa bakhti akapatikana na tatizo baada ya kukaa tashahudi ya kwanza, tahiyatu ya kwanza, akapindwa na mshipa, akawa hawezi kufanya nini? Kuinuka. Sasa maamuma wafanye nini? Au na yeye imamu afanye nini? Sawa, si swala namna hiyo. Haya, kwanza ameelezea kwamba yeye asemavyo kwamba sisi hatujui kuswali, na dalili amesema kwamba hatujui msikitini twafaa kuingia na mguu gani, na twasema nini tukiingia msikitini, twatakiwa tuseme nini tukitaka kutoka msikitini. Inshallah tutakuja tuelezee kila siku angalau dua, dua ya kutoka nyumbani kuja msikitini, siku nyingine tuelezee dua ya kuingia msikitini inshallah. Tuje katika swala lake. Imamu ni uzuri nyuma yake awe mtu ambaye kwamba aweza kufahamu matukio yanayompata imamu. Ni uzuri nyuma ya imamu siku zote akae mtu ambaye kwamba lao likitokea la kutokea isiwe kuangaliana usoni tufanye nini, yeye moja kwa moja atalikava. Ni kama ni uzuri akati karibu ya dereva ayu akupeka gari, au sio? Ile kitokea la kutokea uzengewa ukopeka gari huko huko nyuma mpaka akia gari ile iko mtoni. Faida yake sasa nini? Na msikitini ni yao. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja. Hakuna tofauti ya kuswali na kuswalisha. Hakuna tofauti. Maanake kuna watu ukimfuata wakimaliza ukamwambia bwana mimi sijui kuswalisha, ukimuuliza kuswali akwambia mimi najua. Sasa kuswali na kuswalisha ni huko huko. Tofauti kwamba wewe ukiwa kibulani utaitwa ufanya nini? Waswalisha. Ukiwa huko nyuma ya kibula utaitwa wafanya nini? Waswali basi. Lakini kuna watu yao babaika, ukimwambia ha vipi? Wewe ingia tu hapa, ngoja siku moja tutamsheremeza Said Majidi hapa. Si pazito. Afadhali lile gari pengine tofauti au pikipiki ukipeleka ukiwa peke yako huwa ni uwepesi fulani, ukimpakia mwenzako kuna uzito, au sio? Lakini kuswali si kwamba wale jamaa wamekubeba. Muhimu tu uwe wewe ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe katika wale ambao kwamba ni mtu aswalisha watu wa hum lahu karihun, na watu wa kutukia wamekushikia pua kwa mambo mabaya ulionayo katika jamii. Basi kwa sababu kuna watu wakorofi, wadhulumu watu, wanyanyasa watu, wafanya uchafu, hawajali. Kwa hiyo bila shaka huyu akiingia kibulani kila mmoja. Na sasa tatizo tulionayo misikiti ni hii, si tena ile misikiti ya wanal masajida lillahi. Hizi zamani ilikuwa wana masajida lillahi, sasa yao misikiti yetu. Huyu imamu ni huyu huyu, mwataka hamutaki, huyu huyu, tutaswali hivi hivi, mwataka hamutaki. Bwana imamu hazipati hata hazipondi, huzisaga. Maana kuna misikiti mingine mwajua tofauti ya kuponda na kusaga. Kuponda kwa kinu, kusaga kwa blender, ipi huwa unga zaidi? Sasa kuna maimamu hawata hawazipondi, huzisaga haswa wakazitia kwenye blender. Maanake subhanallah, huisi unene Qur'ani, huisi unene nini, huziswali ndivyo sivyo. Lakini sasa ukwambia msikiti wa babangu, sasa msikiti wa babako jenga nyumbani basi. Wa anna almasajida lillah, shati ipewe haki yake. Ni kweli alionena mzee, pazito hapa, pazito kwamba ujue ni jukumu. Ikiwa hujui kuswali, huijui swala, utachukua jukumu wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambiaje kwamba ubora wa faida ya swala ya jamaa kwamba mwanzo Mwenyezi Mungu huangalia ule imamu. Ikiwa ule imamu swala yake ina khushui, hutakabali swala ya imamu na wale maamuma direct direct kwa ile swala ya imamu tu, na nyinyi mkatakabaliwa. Pale ndani kuna watu hawezi hata kusoma, hawezi hata nini, lakini maadamu imamu yuko perfect, khalas na swala mkatakabaliwa. Akionekana imamu Hako perfect, huangaliwa kwenye ile safu ya kwanza. Kuna ambaye akionekana hutakabaliwa wabaki yao, wakionekana safu ya kwanza ni hivyo, waangaliwa baki ya maamuma, kaonekana wote jora moya. Kwa hiyo maana jora moya tatizo zingine Kiswahili, yaani wote hufanana wote, kila mmoja humshinda mwende. Mwenyezi Mungu huitakabali ile swala kwa baraka ya kuwa wao wameswali jamaa. Tahadhari kupenda kuswali peke yako si uzuri. Na mimi ningeomba Shaiba kutengezwe kibao pale, kiekwe kibao kisimame yao, nitakupa mimi shikli, nimeona kule Omani. Mashallah, Omani kukimaliza kuswali ile jamaa huwezi kukuta mtu akiingia lazima atasubiri mwingine. Kila misikiti ukienda, wallahi, kila misikiti kuna kibao kimeandikwa jamaa ya pili, yani aingiao watakwenda kuswali jamaa ya pili. Hawa watu huku kwetu utafikiri watu wameteta, huyu akiingia atakwenda upande huu, huyu akiingia, nyinyi wote kwani mmeingia kufanya nini? Si mufuatane basi muswali pamoja. Au pengine hawajui kwamba yafaa kuswali jamaa ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuinusha mtu haswa, alimuona jamaa ameingia yuwaswali, akamwambia mani yatasaddaqu ala hadha, nani atampa sadaka yule? Yule bwana akainuka akamwambia nenda ukaswali naye, wewe utaandikiwa sadaka. Amemuinua mtu akaswali na mtu. Sasa huyu asema kwamba imamu umeswali mepindwa, miskini mekula maharagwe mayai, afanye hii asipindwe. Riahi zimemshika hawezi kuinuka, afanye iye. Imamu litakiwalo la kufanya apige takbira ya kuonesha yeye amefanya nini, amefanya nini, ameinuka. Kwa sababu sisi maamuma, sikizeni vizuri, kawaida twatakiwa tuswali, tusimwangalie imamu, tufanye nini? Tumsikilize imamu. Na ndipo pale niwaambiapo maimamu, jamanini, ile instrumental yenu ndio iwapelekao maamuma. Hutamsikia imamu yeye ataka kuketi tahiyatu, Allahu akbar, simama wewe uketi. Maamuma wengine wakafanya nini? Kumbe imamu hufanya nini? Au imamu yeye ataka kusimama, Allahu akbar, na amesimama. Maamuma wakafanya nini? Kwa sababu maamuma hakuambiwa, hakuna katika zitabu za fikihi ni sunna ukiswali umwangalie imamu. Ni lazima uhakikishe kuwa waweza kumuona, lakini sio kumwangalia. Kuna tofauti kuweza kumuona na kumwangalia, vitu tofauti. Haimaanishi mimi sinaweza kuwaona hawa, kwani basi mimi saa zote nikizungumza darasa nitakuwa naangalia taumia shingo, lakini naweza kufanya nini? Hawa kuwaona naweza, hawa kuwaona naweza, wale kuwaona. Tuko sasa sisi huwa hatutakiwi saa zote basi wajua sunna katika kuswali kila mmoja angalie sehemu ya kufanya nini, ya kusujudu. Sasa utaweza sasa wewe uangalie huku, lakini mato na utaweza basi utachoka hayo mato. La, wewe angalia sehemu ya kusujudu, maana humwangalii nani? Sasa imamu utamjua vipi? Kwa mujibu wa nini? Ya sauti, ya sauti. Sasa ule imamu ameshindwa kuinuka, aseme tu Allahu Akbar, basi wataendelea. Na yafaa hata from the beginning, kuanzia mwanzo, imamu awe amekaa na maamuma wamefanya nini? Wamesimama, si makosa. Sema basi lile lapenda sana kuswalisha, haliwezi hata kusimama mpaka liingie kibulani. Ah, ina matatizo. Suala ni moja, yeye afaa kuswali kwa kukaa, hafai? Yeye kama imamu, lau angeswali maamuma angeswali kwa kukaa, kwa kusimama? Jamani, ni muko na mimi? Yule imamu hivi sasa ambao mwenyewe mwamuona yuwaswalisha kwa kukaa, lau angeswali kama maamuma angeswali kwa kukaa, kwa kusimama? Maadamu angeswali kwa kukaa na kuswalisha kwa kukaa yafaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa uhai wake, ilipofika mwisho wa mfungo tano, alipoanza kushuka na maradhi, aliswalisha watu kwa kukaa. Sayyidina Abubakar ndo akawa yuwapokea ile swala akiwafikishia hawa, kwa sababu alikuwa hata sauti haisikiwi. Sasa Sayyidina Abubakar yuwasikia, yeye ndo akisema Allahu Akbar, sami Allahu, lakini anayeswalisha ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiswalisha kwa kukaa. Sasa huyu imamu hana haja kusema au kushika mbavu kuonesha, pale pale tu Allahu akbar. Sasa si mathalan amekaa tahiyatu ameshindwa kuinuka, sema Allahu akbar watu. Sasa lakini watu huku walivyokuwa hata sisi nene watakuwa Allahu akbar uko pale pale ule tutezea shere. Manake siku moja kuna bwana alikiswalisha watu, alipokuwa akiswalisha ule bwana aliposujudu udhu katanguka, yani akatokwa na riahi. Sasa uzuri ile msikiti madirisha ni yale ya slide, hakuna zuma. Alifungua dirisha akaruka akatoka. Sasa alipotoka kisha akakumbuka, wale watu wako kwenye nini? Wako kwenye nini? Sijida, watachoka sana. Alitia kichwa tu Allahu Akbar, kisha yeye huyo akalako. Kisha akamwambia haya, mmewainua shauri zenu sasa mutakamilisha wenyewe. Maanake alifikiria hawa nkibawata hapa watachoka. Lakini alikuwa ameshamua roho zake. Sasa nyinyi mkimwona imamu amepiga hiyo, msiwe na babaiko, sijui sasa kuwaje. Nyinyi nukani, jua yeye hawezi kufanya nini? Kuinuka. Tuko wala imamu asivunde swala. Haya matukio tu, sivunde swala. Matukio wataendelee na swala. Tumefahamu hapa vizuri ha? Tumefahamu vizuri. Haya sasa imamu mesujudu hainuki tena. Wajua mara nyingi hutokea namna hii, sengine imamu hutawilisha sijida. Na pangine mathalan kama sisi hapa tumezoea swala ya dhuhuri, sijida ya mwisho huitawilisha, angalau tumuombe Mwenyezi Mungu time nzuri ile ya kumuomba. Sasa wewe hukuzoea ile, umeketi kama kinusu dakika ukainua kitwa. Wengine wakiinua kitwa, si ameinua kitwa akaona bado watu wamefanya nini? Wako kwenye nini? Je, arudi? Wengine hurudi, makosa. Si madamu uliwahi kukaa chini, ukisha kuinuka kama mpaka kuketi, keti, kama mpaka kusimama, subiri hoko. Lakini kuna mwingine ameinua kichwa tena uangalia namna, kuna mwingine hakuna mwingine aka makosa, utakuwa umezipiga sijida ngapi huko? Tumefahamu? Au si hivyo, yeye uko kwenye sijida sawa sawa, amekuya mtu Allahu Akbar, yakaona ni nani? Hutokea itokee? Kumbe si imamu, ni huyo. We nawe umekuja kufunga swala kama imamu, si ufunge we peke yako. Kuna watu wakifunga swala kama imamu pia upata habari huko, na yeye uko mwisho wa msikiti. He, taratibu. Nini atakumwilisha imamu na mimi nimo. Sasa ile Allahu Akbar, kuna wengine wako kwenye sijida wakajua kwamba huyu ni nani? Imamu, wakainuka. Walipoinuka akaona la, si imamu huyu, ni jamaa tu. Yeye akafanya nini? Akasema ukoja nrudi ndipo upo. La, haitakiwi namna hiyo, ni makosa. Ukiinuka madamu sijida ya pili, ukiinuka hata kama sijida ya kwanza, madamu uliwahi kupata tumanina kwenye ile sijida, hufai tena kurudi, utakuwa umeongeza nini? Sijida. Tumefahamu vizuri? Twende swala la pili.